Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo Shwari.
Poa, shwari. Alhamdulillah.
Mchezo umeuonaje?
Tumefungwa. Tumefungwa tukutegemea, lakini katika mpira wa miguu ubora wa wachezaji ndio umeamua. Kuna muda tulikuwa tunatamani ufanye sabu, lakini ukiangalia kwenye benchi lako utamuingiza nani?
Utamuingiza nani?
Hakuna majibu. Kongo walikuwa wakiangalia nyuma yao kwenye benchi wana wachezaji wengi wazuri na kuna baadhi wengine hawajacheza. Mtu kama Meschack Elia ameingia amefanya maajabu makubwa sana, lakini kosa ambalo sisi tumelifanya, kosa la kwanza ni hesabu ya Mudathir Yahya. Kwa nini? Kwa sababu unamuingiza Himid Mao. Himid Mao ni mchezaji ambaye akiingia kwenye timu labda mkiwa mmeshambuliwa mnaenda kushikilia bomba. Kwa sababu ni namba sita, ni namba sita ambayo inakaa chini zaidi. Adolfo anakaa chini zaidi. Kwa hiyo ina maana tuna watu wawili double pivot ambao wanakaa chini. Hapa katikati kulikuwa kuna mwanya ambao Kongo walikuwa wanakuja kushambulia. Kwa hiyo kuondoka kwa Mudathir ilikuwa ni daraja ambalo anaunganisha namba sita na viungo washambuliaji. Lakini unamtoa yeye, pengine ilikuwa ingie mwingine namba 8 ambaye ana uwezo wa kucheza kama Mudathir, lakini tukakosa, tunamuingiza Himid Mao. Kwa hiyo tulikuwa tunakaribisha mashambulizi, lakini mtu kama Clement Mzize ambaye alikuwa anafanya pressing, of course touch zake za mwisho finishing yake ni mbovu, lakini Clement Mzize ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana, ana energy, ana uwezo wa kukimbia. Mabeki wa Kongo walikuwa hawana raha kwa sababu Mzize ni mtu wa nginja nginja, lakini anaondoka ni kama vile wakatoa message kwamba tuna relax, tuendelee kushambulia. Lakini angalia hata wachezaji ambao tumewaingiza, yani quality ukiangalia ise ubora wa leo ndio ambao ni kosa ambalo limetufanya tumepoteza mchezo. Pengine kwangu mimi kuna haja ya kuwaita wachezaji hata kama unaona ni wazee, mtu kama Kapombe tuwalete kwa sababu angalau wanakuwa na uzoefu mzuri, lakini wengine wanasema golikipa. Sasa huwezi kumlaumu golikipa kwa sababu sisi wa Tanzania hatuna golikipa ambaye anaanza kwenye klabu yake. Yaani ukimwangalia pale Yanga, Msheli yuko nyuma ya Diarra. Huyu Ali Salim yuko nyuma ya Kamara. Manula akapoteza namba kabisa. Kwa hiyo kuna haja hata ya kutengeneza magolikipa ambao wana uzoefu zaidi, lakini angalau akina Ali Salim kwa sababu wamekidhi kwenye pressure, wamecheza katika michezo mikubwa, wana uzoefu, angalau wana kitu ambacho kipo. Kwa hiyo tumecheza kwa uwezo wetu, kwa ubora wetu, lakini ndio hivyo, tutafanyaje tena? Hatuna jinsi.
Tuna Ethiopia, tuna Guinea. Pengine unaona kuna timu ambayo itakwenda kutubadilishia matokeo?
Yani kilichobaki ni safari ya matumaini. Yani kilichobaki sasa hivi ni safari ya matumaini, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni mechi ambayo itafufua matumaini ya kwenda mbele. Lakini ndio hivyo, tumeshafungwa. Ina maana ni kazi ya mwalimu na kazi ya wachezaji kurudi katika kiwanja cha mazoezi kuangalia katika michezo ambayo inakuja, kwa sababu Ethiopia si wazuri kama vile ambavyo tunaweza tukapata matokeo, tukapambana tukapata matokeo. Nafasi ipo, lakini kwa asilimia chache. Unajua Kidogo sana yani, si nisemeje, lakini anyway kwenye mpira wa miguu linawezekana, lakini sio Tanzania ndio timu yetu.
kidogo sana.
Yani tumecheza, tufanyeje sasa? Kwa sababu kuna muda mwingine kama tunafungwa na wachezaji ambao wanacheza Ulaya na sisi tuna wachezaji ambao wanacheza Ulaya, kwa nini tusiwaite tukawa na squad ambayo ni pana zaidi? Sasa kuwanyima nafasi, mwisho wa siku tunakuja kulaumu yale yale, oh, Meschack Elia anacheza Fenerbahce Uturuki. Tunao sisi wachezaji ambao wanacheza nje, mtu kama Kevin John nadhani.
John,
Yes, anacheza nje Kevin John, kwa nini haitwi katika Yeah, yuko Denmark.
Denmark huyo?
Kwa nini tusiwaite? Yani tunafungwa na wachezaji ambao wana uzoefu kutoka Ulaya na sisi wa Tanzania tuna wachezaji ambao wana uzoefu kutoka Ulaya. Tuwaite, tuongeze na wachezaji wetu ambao wako ndani ya nchi Tanzania, pengine mambo yanaweza kuwa magumu. Lakini
Bwana Movich, mimi nikushukuru bwana.
Tarehe 19 tunaenda kupata furaha. Yani unajua kwa hiki ambacho tumekiona, waache akina Pacome na Azizi na Chama watulie tu hela zetu. Utulivu wa hali ya juu. Classic top professional player. Tunaenda kuwaona tarehe 19. Kwa hiyo majonzi yetu sisi tumeyahifadhi.
Leo pande zote mbili mmeondoka na huzuni.
Sasa kuna wengine tarehe 19 wataondoka na huzuni mwingi zaidi.
Mechi tarehe 19 inakuwa
Sisi tunaenda na furaha. Yaani maumivu haya Tarehe 19.
kushinda balaa.
Sawa sawa Movich.